Watengenezaji wa filamu humu nchini wamehimizwa kutayarisha filamu za hali ya juu ili kuwavutia watazamaji katika bara hili. Wawekezaji katika sekta hiyo pia wamehimizwa kubuni kudumisha uhusiano mwema na watengenezaji filamu humu nchini kama moja ya njia za kuimarisha na kupanua biashara zao. Haya yanajiri baada ya kampuni ya StarTimes kusema kuwa inapania kutenga zaidi ya shilingi milioni 300 kuongeza idadi ya vipindi vitakavyopeperushwa kupitia stesheni zake katika kipindi cha mwaka mmoja.
Alone, we've been able to, as StarTimes, we've been able to put in around about $2 million, and we hope that we can be able to increase that number year on year. And we've also gone into different strategies. One of them is, I think we've already mentioned that this year StarTimes is sponsoring the Kalasha Awards.
Mpango huo unaopendekeza asilimia 80 ya vipindi vinavyopeperushwa katika stesheni ya Rembo kuwa za humu nchini kutoka asilimia 44 hivi sasa.
The targets that, again, as a brand we're also trying to reach is an 80% content threshold, local content threshold.
As for the content, we have a specific segment called the 720 segment. The 720 segment shows a new show every day, from Monday all the way to Friday.
With our Rainbow TV channel, which we've positioned as a local channel, and we are going to position in as far as all our premium local content, we will be putting it there. It's going to be very easy now. It's going to be seamless.
StarTimes pia imetia saini makubaliano na vyama 10 vya ushirika kuwapa wateja wake mikopo ya riba nafuu kununua runinga za dijitali za StarTimes.
We sat down with the SACCOs and we came up with arrangements where people can be able to buy televisions on a credit facility, which is they can either be able to pay for a television between 3 months to 48 months.
Hii ni baadhi tu ya hatua kampuni hiyo inachukua ili kuwavutia wateja zaidi humu nchini.